Ushindi tulioupata Simba Sports Club ni ushindi wa maana mno, ni ushindi wenye thamani kubwa sana, ni ushindi wa machozi, jasho na damu, ni ushindi ambao umetokana na juhudi za wachezaji wetu. Isingekuwa rahisi kucheza mpira wa kumridhisha kila mtu akaondoka hapa amefurahi, isingekuwa rahisi, lakini tunachoweza kufanya ni kuondoka hapa uwanjani na ushindi na alama tatu, ambacho ndo kitu tunakihitaji zaidi. Tulihitaji kushinda mchezo wa leo kwa mazingira yeyote ile. Tumekuja kucheza katika uwanja mpya wa Meja Jenerali Isamuhyo ambao tulikuwa hatuna ufahamu nao. Tumekuja jana kwa mara ya kwanza na leo ni kwa mara ya pili. Kwa hiyo tulichokipata tumestahili na tunawapongeza sana wachezaji wetu.
Kuna kidude lazima kama bonyeza vizuri.
Tulihitaji kumaliza raundi ya kwanza kwa ushindi katika mchezo wa mwisho na hilo limefanikiwa. Tumeshinda hii leo dhidi ya JKT Tanzania, tumechukua alama tatu. Tunawapongeza tena wachezaji wetu. Hili limekwisha, tunaangalia mengine. Maswali, tumemaliza kuichambua mechi, eti mechi tumemaliza kuichambua, tathmini itakuja.
Tumzungumzie Clatous Chama ambaye leo hii amewainua kifua mbele wana Simba goli la ushindi.
Clatous Mwamba Chota Chama ameendelea kufanya mazuri na maajabu yake.
Kitu ni sana sio mingi.
Na Clatous Chota Chama ni moja kati ya wachezaji ambao anapoamua jambo lake hakuna wa kumzuia. Pale CCM Kirumba Mwanza alitupa alama moja mbele ya Azam FC, na leo hapa Meja Jenerali Isamuhyo anakwenda kutupa alama tatu. Ni ushindi, ni ubora aliokuwa nao Mwamba Lusaka Clatous Chota Chama, na ndio maana watu wakisikia kuna sintofahamu baina ya Chama na Simba wanafurahia vibaya mno, kwa sababu wanafahamu makali aliyokuwa nayo Chama, wanafahamu ubora aliyokuwa nao Chama, wanafahamu madhara aliyokuwa nao Chama.
Sasa kama huko nyuma yako huko.
Wakisikia wamesameheana wanaumia vibaya mno, wanateseka vibaya mno, wanaishi kwa tabu vibaya vibaya, kwa sababu wanafahamu huyo mtu anayerejea kwenye kikosi anakuja kufanya vitu vya hatari. Na mmeona wenyewe Mwamba Lusaka tangu amerejea kutoka AFCON amekuwa moto kweli kweli.
Kwa mkono mwanangu umekosa. Mkono wako ndio kushoto. Mkono wangu kushoto.
Leo anafunga goli lake la pili ndani ya muda mfupi kweli kweli.
Jamaa kwa nibana tena bana. Ndio
Leo anatupa alama tatu, na ukiangalia goli alofunga leo ni goli la kiufundi sana, ni goli la stadi za hali ya juu sana.
Unazidi kupandisha. Kwani inakuwaje?
Kwanza Chama huwa apigi mbali. Mara nyingi Chama akiwa na mali eneo kama lile, lazima kwanza awapige chenga watu wote mpaka golikipa, alafu ndo anapasia nyavu. Lakini leo akaiangalia safu ya ulinzi ya JKT Tanzania, akatumia microscope, akaangalia kwa darubini, akaona kuna tundu mahala, akaachia mkwaju wa maana, chombo kunyavu, na almanusura afunge goli la pili baada ya kipa wa JKT kutokea, akaachia mkwaju ukatoka nje ikawa kona. Kwa hiyo Mwamba Lusaka Clatous Chota Chama ataendelea kuwa mchezaji muhimu ndani ya Simba Sports Club, na sisi tutaendelea kumtunza na kumthamini kwa maslahi ya Simba Sports Club.
Mmechezea viwanja vingi sana Simba, pengine uwanja huu wa Meja Jenerali Isamuhyo kwa mara ya kwanza, wewe unauzungumziaje mazingira yake mpaka
Tunza swali lako hilo. Ayub Lakred leo save tatu za mguu. Ayub Lakred leo amefanya kazi kubwa ya maana sana, na hii inaonyesha ni kwa namna gani sisi tumemwamini Ayub Lakred.
Sio ndio tunazungumza mwenyewe.
Na sasa hivi kama mnaona kumekuwa na mzunguko mkubwa mno wa magoli kipa.
Atubembelezani kama nakuchuna kuombea uchumba bwana wewe.
Leo Ayubu, kesho Aishi, kesho Abel. Yani mwalimu yeye atabiriki, mwalimu Benchikha pamoja na benchi lake la ufundi. Na katika eneo ambalo Simba tuna utajiri mno kama madini ya almasi ni eneo la goalkeeping. Yani hatuna mashaka. Kuna timu nyingine goalkeeper akikosekana watu wanashikia, sasa huyu bana sasa ya. Lakini kwa Simba Sports Club ukiambiwa leo Ayubu hayupo, unakuwa hauna mashaka, unajua Tanzania 1 Aishi Manula Tadaka. Ukiambiwa leo Aishi Manula hayupo, unakuwa hauna wasiwasi, unajua Ayub atadaka. Kwa hiyo eneo hilo Tumebarikiwa, tumejaaliwa Simba Sports Club. Na leo Ayubu amefanya kazi ya maana kweli kweli, one against one. Ayubu anaokoa kwa mguu, ana tatu one against one tatu. Ayubu Lakred ametuweka salama, amefanya kazi yake kwa ubora na ufanisi wa hali ya juu sana. Na hapa tunamsifu yule ambaye aliona kwamba huyu Ayubu Lakred ni msaada mkubwa.
Bwana semaji, tumeona wachezaji wenu wengi
Na mamlaka imekuja wakajiridhisha kwamba uwanja huu unakidhi kuchezewa mechi za ligi kuu. Pressure ilikuwa kubwa mwanzoni baada ya Simba Sports kuambiwa tunakuja Meja Isamuhyo, kwa sababu lazima tukubali kwamba kitu kipya chochote huwa kinapokelewa na mtazamo tofauti, hasa unapokuwa ni mtazamo hasi. Kwa mashabiki wa Simba tukawa tunapata wasiwasi, yaani sisi twende tukacheze Meja Jenerali Isamuhyo, inawezekanaje? Lakini hakuna namna, wao ndio tayari wameshatengeneza uwanja wao, wameshawekeza kwenye uwanja wao. Sasa kwa nini waendelee kumangamanga wakati tayari wameshafanya uwekezaji wa uwanja wao? Manake huu uwanja bado haujakamilika. Sasa kama hamtakuja kuchezea mechi hapa, manake hautakuja ukamilike milele, kwa sababu wenye uwanja wanaona sasa uwanja hautumiki, tunaukamilisha wa nini? Kwa hiyo kwa Simba Sports kuja hapa, ninachoamini ya kwamba hata viongozi wa JKT wanapata chachu sasa ya kukarabati na kukamilisha zaidi uwanja wao. Kwa hiyo kwa hilo tunawapongeza sana JKT kwa kuweza kuwa na uwanja wao ambao unaruhusu mechi za aina yoyote kucheza. Na mimi nikawaambia wana Simba tusipanic, twendeni Meja Isamuhyo, twende tukapiganie alama tatu. Na nashukuru wana Simba wametika, wamekuja Isamuhyo, tumepambana, tumechukua alama tatu. Sasa tunawaacha na uwanja wao JKT waendelee na mipango yao. Sisi azma yetu tayari imeshakamilika, lakini lazima tuwapongeze kwa kazi kubwa ya kutengeneza uwanja kama huo. Kila mtu anatamani kuwa na kitu chake, kila mtu anatamani kuwa na uwanja wake. JKT wameonyesha mfano, tunawapongeza, na wengine bila shaka watakuwa wamepata cha kujifunza kutokea hapo. Hofu kubwa ilikuwa ni mashabiki kwamba tunasimama, hasa inakuwaje tunasimama? Na nikawakumbusha kwamba hata Manungu huwa tunasimama na tunapata ushindi. Kwa hiyo twendeni Meja Isamuhyo tukasimame hivyo hivyo tupate ushindi, na tumefanikiwa, tumepata ushindi, mnyama anaondoka. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu na tunawapongeza tena tena JKT kwa uwekezaji mkubwa na uwekezaji mzuri.
Semaji, labda salamu za mwisho kwa msemaji Masau Bwire ambaye unamwacha kinyonge leo.
Kwanza Masau Bwire amezoea kusemea timu zinazoshuka daraja, kwa hiyo hapo yupo kwenye field yake Masau Kulinga Bwire, kwa hiyo wala msiwe na mashaka naye. Anashika nafasi ya 12 hivi sasa, anapumulia mashine ya gesi. Hali yake ni tete, hali yake ni tete. Kwa hiyo lolote baya linaweza likamkuta my brother Masau Bwire, na sisi tunamwombea kila laheri.